Buda, ushaijikuta una fake maisha?
In terms of faking, ni ile nikikuja keja yako, ngoja tuseme tu ukiwa huku nje.
Eh. Eh. Mm.
Venye una dress, una drip kali, unapiga luku tena safi kabisa ile ya doo fiti.
Mm. Eh.
Mm.
Lakini nikikuja kwa nyumba yako ndani, msee, yani huko low kabisa.
Mm. Vitu zinakaa venye, vitu zinakaa venye.
Vitu iko hivyo, maisha yako iko
First of all, mi place huwa though tuna overlook, but place unacheki mademu wanaanza kufake nayo life ni filter ya ile Snapchat kwanza.
Eh. Mm.
Bro, ukicheki dem akitumia filter alafu muone real life, hiyo tu
hapo ndio faking inaanzia. Yeah.
Unashtuka.
kwanza, hiyo tu filter kwanza, hiyo ni kufake life number one kwa madem.
Mhm. Ni ukweli unapata kama latest hairstyle
Mhm.
Bas.
in town.
Hapo sasa.
Nails. You want to be like those girls.
Fake.
Yeah? The nyash thing, yeah?
Unataka ukuwe kama
Eh, manze. This is episode 3 of Kata Story podcast. I go by the name Hashroki254.
I go by Edu Presenter kama kawa kama K kinara kamati ya Team Afisi.
Jeff JJ.
And my name is Elizabeth Arasa.
Okay, let me ask manze before hata tuende mbali.
Aha.
Buda, ushaijikuta una fake maisha?
Kufake ile design gani? Because mi
Ikuwe tu in any way, unajua maisha unaweza ifake financially, unaweza ifake.
Aha.
Unaweza ifake hata kwa relationship manze.
Aha. Ah, relationship una fake life.
Eh, unaweza kuwa Buda unaweza fake. Unaweza fake maisha. Let me tell you, ukute tu msupa fulani tu amekubamba.
Aje. Aha. Aha.
Bro, I love to fake it manze, lazima utanijua bana.
Hiyo ni kusimp bwana.
Si simp, you
Ah,
Ah,
have to fake it man.
ah, ah.
by the way kuna tofauti ya kusimp
Kusimp na kufake.
Kuna tofauti ya kusimp na kufake.
na kufake.
So I have to fake.
Unamaanisha aje ukisema relationship?
Check it. Like bro, lazima ni fake bro, I can do it. Eh.
You can do it in which way? Like kuleta dem akuwe akupende ama in which way bwana?
Bro, anipende.
Financially, si ndio?
Eh, hata kifinance manze.
Ah.
Unajua lazima kuna design fulani.
Oh, like vile unajipackage.
Eh, bana, pack yourself like I have to fake it manze, lazima I must convince you na dress code manze.
Unajua chenye Floki anafanya?
Oh, eh, oh.
Eh.
Ni ile amekutana na mrembo but juu anataka huyu dem
Nikasema huyu.
Aha.
hata ndio ana do mob that mob.
Mhm.
But ile kidogo ile ako nayo leo anampeleka pale smocha, chipo pale na nini.
Aha. Ah, bwana hiyo ni kusimp bwana.
Bro, si simp.
Wewe hiyo
History ya simps imekuja juzi
Kuna kufake.
hiyo ni kusimp bwana.
manze. Zi, zi, si kusimp.
Hiyo ni hapana. Ati Floki anatumia do ili ya convince nayo dem.
Unajua ukishanipatia ile green
Eh.
Hiyo ni simp bwana, hiyo ni uongo.
flag. Cheki. Ukishanipatia ile green flag, unaona?
Eh.
Aha. Aha.
Kale ka green flag manze, nimeona green light pale.
Aha.
Man, I love to fake it man. I love to fake it.
Aha.
Lazima ndo nikuconvince. Lazima ni fake.
Bwana Floki, Floki, hiyo nimekataa.
Juu kuna classes zingine huwezi fika manze. Eh.
Classes gani? Like unasema
Wanasema fake it until you make it.
Eh, manze.
ati nifikie dem hadi ni
Kuna kufake ya tofauti but ikifika hapo kwa relationship.
Kuna simp na kufake.
Okay, hebu differentiate between simp na kufake hiyo yenye unasema.
Ai. Yeah.
Unajua mtu ana simp.
Aha.
Eh.
Manze, simp, simp, simp.
Aha.
Mhm.
Niseme aje? Nilete aje ndo muelewe.
Tutaelewa vile utaleta, usijali.
Okay, mi naonaga simp
Ingiza tu hivyo.
Aha.
ni yule msee unashinda umeflirt, unaona huyu aka manze,
Flat.
Aha.
aka nakaeza.
Aha.
Uone yule huyu manze huyu namkujia huyu namweza.
Aha. Mhm. Mhm.
Unaona hiyo ndio saa kusimp like ukui msee mwenye ametulia.
Ah, hiyo ni uongo.
But sasa
Hiyo ni uongo, hiyo ni uongo, hiyo si kusimp. Hiyo si kusimp.
hebu niambie wewe.
Mimi vile najua kusimp ni ile design you can do everything for that lady for her.
Mm. Mm.
Ina depend both ladies and men, si ndio?
Aha.
Ile design unafanya kitu na huyo jamaa reciprocate hiyo kitu. For example, wewe una spend do, una fake life unavaa.
Mm.
That dem hata ashughulikii na hiyo mambo ya kujipresent ili akae smart kwako, si ndio?
Mhm.
Wewe nao unajipresent ili unajipackage vizuri. Nani umeenda kwa rafiki yako umechukua gari, unaenda kuleta dem, si ndio?
Mm.
Dem hata hapo amejiprepare, si ndio?
Mhm.
Wewe ndio unampeleka kwa hoteli, yes, hajai hata kukununulia hata cake, hata tu soda, hata maji. Hiyo ndio sasa tunasema kusimp. Someone you are doing something for someone without that person reciprocating.
Na nikuulize,
Exactly.
Hiyo,
Ni
manze mimi
hiyo,
eh?
nitawapiga, nitawapiga.
hiyo ni hiyo.
Ah,
Ngoja, niwaulize aje?
Ah, Edu, umepata simp.
Hiyo ni faking.
In simple terms, acha nikuulize.
Unaona?
Aha.
Ah.
Like, okay, kusimp ni kujifanya.
Aha.
Hebu niambie, kusimp ni kujifanya?
Ah, si kujifanya.
Ni? Eh.
Kusimp ni ile ya
Hebu nipatie like lugha fulani tu unaweza elewa hii kitu.
oh, ile lugha yenye naelewa.
Eh. Eh.
Kusimp is that you need something from someone.
Eh.
It doesn't must, si lazima ikuwe relationship.
Eh. Eh.
But even kwa job, si ndio?
Eh.
Hata kwa job places, you can do everything for that guy
Mm.
It's like a slave. Ni kama ukuwa kama slave hivi sasa.
ili upate hii, ni kama uko slave, unafanya kila kitu for you to get that.
Kama ukuwa slave. Mm. Yani dem
Si ndio?
Mm.
amekwambia yes like
And in that situation, that person doesn't even care about all those efforts that you are making.
Mm.
Hiyo ndio sasa tunasema kusimp, because kama unafanya kitu, yeye pia anafaa reciprocate hiyo effort. Unaelewa?
Yani it's like
Aha, aha, I get.
Lakini hiyo si
umeapproach dem, dem amekataa.
Aha. Mm. Mm.
So wewe uko hapo tu kila siku unashindanga tu mwambie haki yake inaweza kufanya mpaka una spend unatumia do yako kwa hiyo ni kusimp manze.
Sasa si umeona like mi nilileta tofauti.
so the difference between
Mi sija approach kadem.
Ebu.
Unaona? Sija approach kadem but nimeona huu mdem manzee kuna design fulani amenipatia ka green light pahali.
Aha.
So I love like hadi hatujabonga, si ndio? So I love to fake it like hata kama ni dress code. Manzee kuna design fulani nitajifanya mimi ni sonko fulani.
Aha.
Eh, ujipange tu fit.
So all that just to please.
To please.
To please.
Si ku please like we, okay, ushapewa ka green light pahali.
Si ni kuplease. Aha.
Mbona tu wewe pia usifanye kitu itakupatia?
Kama ushapewa ka green light, si ukue tu vile uko. Ili akubali.
Zii mazee, zii.
Kuwa tu vile uko
Hebu
Hebu kwanza
bwana.
tuambie, acha
sa
Liza, hebu tuambie.
tuambie.
difference between simping and faking ni gani?
Yes.
Sasa si ndo najaribu kuwaletea juu au anasema okay, ushataka dem.
Aha.
So unajaribu kufanya kila kitu kumplease. But point yangu ni tofauti. Sijui kama unaelewa yangu. Yangu ni okay, nimeona yule dem anakaa fiti, si ndio? Nikamgotea. Nikaona yenyewe kuna kivibe fulani huyu msupa amenipea.
Okay.
Mm.
So hatujabonga vitu mingi hadi hajaniitisha do ama si feel like kumpatia do, but lazima nijifanye yenyewe mazee nikiweza pewa chance. We pia show wako ka green light.
Mm.
Unaona hiyo ndio kufake. Eh, we pia show wako ka green light. We pia eka ka effort fulani manzee, dress tu fiti manzee, kwa msi ametulia.
Like huwezi afford hiyo nini, but you pretend.
Eh, manzee onyesha tu ka potential like man, hii kitu nikiweza pewa man I can do
Eh.
Ah.
it man.
Sasa Fluke nikuulize, kama
Ah.
Eh.
ushapewa green light, mbona unaweka hiyo
Zi usela.
Why do you mbona
potential bwana?
Zi zi.
unafanya hizo vitu zingine?
Si ukuwe tu vile uko bwana.
Sasa si hapo ndo utakuwa simp juu budo
Kuwa tu vile uko.
Hapana.
hapana.
Kuwa tu vile uko, akubali.
We pia unaona ukishapewa ka green light, we pia do something imuonyeshe yenyewe manze we pia uko on.
Mm.
Aha.
Unacheki?
Aha.
Si ati umepewa, we pia nako ka kichwa chako manze we pia ushaingia tu we
Aha. Aha.
Unaenda venye unataka.
una flow na vibe. Manze hapo ndo utakuwa simp juu atasema huyu ni mjinga aje.
Hapana, hapo
Eh.
Unaona?
Fluke.
Sasa sijui kama umeelewa point. Msupa umeelewa point yangu?
Eh, nimekupata.
Eh.
Huwezi enda venye unataka.
Simping.
Huyu naye anaweza kubali because tunaelewa ni
Aha.
Ah.
hizo vitu
Azi wala.
Unaona
zinawafavor.
Aha.
mimi naelewa aje. Unaona ukisema in terms of faking
Mm. Eh.
Mm.
ni ile nikikuja keja yako, ngoja tuseme tu ukiwa huku nje venye una dress una drip kali, unapiga luku tena safi kabisa ile ya do fiti,
Eh. Mm. Mm. Eh.
Mm.
lakini nikikuja kwa nyumba yako ndani msee, yani huko low kabisa, vitu iko hivyo, maisha yako isongi.
Mm. Vitu zinakaa venye zinataka.
Nikiingia hata kwa M-Pesa yako huko low kabisa, that is faking.
Eh. Mm.
Ukiwa huko nje alafu ukifika huko nje unajifanyanga we sasa we yani unakimbia pale kwa base, ukiona jamaa enda kwa base smocha wewe na uko hapo tu, yani mpaka unajifanya, in fact unaenda unanunua vitu ina XP hapo hivyo
Na hiyo time umeendesha TX ukikam.
Unajua hiyo sasa ndo kusimp.
ma drinks na nini.
Hiyo ndo kusimp.
Hapana, si ati
Hiyo ni kufake.
Juu unaifanya ndo nione, unaona?
unaonyesha msee. Hapana,
Aha.
Eh, unaifanya ndo nione but ile design yangu ya kufake nilikuwa naifanya okay. Nimekugotea pale, eh?
ah,
Nimeona hako ka green light yenyewe.
By the umejua nini Floki Kenya huyu jamaa anasema kenye uelewe fake, tuna fake kitu for you to see, not to please you.
Ah, kuna ka vibe fulani and then Mm. Mm.
Not to please you.
To
Ah.
Yani ndio nyinyi muone tu naka ukiniona
see me in that situation, but to please you, that is
Eh.
Simping.
simping.
Oh,
ile like nikiangalia leo Jeff
Unanielewa?
Mm.
sasa nikimuona
Ehe.
Eh.
naona tu, naona huyu jamaa siwezi jua the real deal,
Eh. You don't know
yeah.
vitu kenye anapitia huko ndani ama nini venye yako.
the real me. It's just what you see on me.
Mhm.
Hiyo ndio eh.
So nikimuona hivi naona by the way Jeff
Fake.
Eh.
anakaa tajiri fiti nini nini, the way tu namuona anakaa, si ndio?
Eh. Eh. Umeniona niko Mombasa, niko airport.
Sasa
That is not to
The same way
unajua
please you, to see me.
Yeah.
Unanielewa?
it also depend manze design unaielewa, unaona?
But ile design sasa nakuja pale na kuplease, hiyo ndio sasa simping.
Eh.
Hiyo ni kusimp sasa. Ikifika ni
Sasa na the cause hii ya nye ina lead kwa faking life, most youth wana fake life ni gani?
so
Reason. Okay.
Eh, nataka sasa unilete hiyo point juu.
reason ya kufake, ona kuna kufake different,
Eh. Eh.
Uh-huh.
kuna ile kufake ni ile positive.
Mhm.
Mhm.
Tuseme like mimi na aspire kuwa jamaa fulani, mtu ako fiti tu, yani well off.
Mm.
Tasema aje, like for example unaenda kama interview.
Mm.
Mhm.
Obviously interview huwezi enda kama umedress zile ufala ufala, yani huko hivi hivi.
Umedress venye unataka, venye maisha yako imekupanga.
So hiyo fake it ni ile hata standard zako huku nje.
Mm.
Ukikuja tuko hapa katikati sisi hivi, now that hata una do ama uko mbaya kabisa, ati sasa
Mm.
Mhm.
ukuja hapo ukae tu huko hivi ama unavaa manguo sijui inakaa aje, umeboeka boeka tu hapa.
Mhm.
Yaani kenye tukikuona tunaona huyu jamaa anahangaika.
Mhm.
Faking it ni in terms of year, ndio maana wakasema fake it until you make it.
Mhm.
Ni ile ukipata sasa wasee Yani hata interaction watu una interact nao ni watu wenye wako juu.
Yeah.
Unaona sasa mimi tuseme mimi kama mimi mwenyewe.
Mm.
Tuseme wewe uko wewe una drive, wewe ni tajiri fiti, nani huyu jamaa ni ka director fulani, ni nini fulani. Nakuja na interact na nyinyi. All my time niko tu na nyinyi na ni fake. Yani that is like just faking it until I make it.
So what you are trying to mean kuna positive na kuna negative.
Najifanya mimi ni Yeah.
Yeah.
Okay, for
Kuna
Then
me kenye na leo nayo fake life. Fake life kwanza inakuanga short term, haikuangi long term. For you to know that someone is faking life, itakuwa very short term.
Very short.
Haiwezi kuwa long term. Kama mtu ako kwa hiyo situation for long term, hiyo si kufake, that is that person in that shoes. But ukiona hata hawa wasanii most of the time ukiwaona, ukiona mtu ako kwa airport, utamwona tu once in a year na amepost hapo. How many times do you see them in airport?
Yes, sasa amefake.
How many times do you see them in airport?
Okay.
Amefake.
Na ukiona hata hawa politicians, hao watu wanapanda ndege for a couple of days.
Unajua we are actually moving.
But hawapostingi kila siku.
They don't post, but celeb akienda tu pale kwa airport once, hiyo lazima post.
Lazima atawapostie man. Si ati ni kila siku.
Si ndio? Si lazima post.
Ni yani huyo jamaa ukimchunguza vizuri,
Na hao politicians hao ndio ndege ndio wanatoka nayo, sijui wameenda wapi, like every day wana travel na ndege and they don't post
Okay,
yani
because that's their life.
Yeah.
unajua that hiyo point yako bado inani drag tu nyuma chenye nilisema.
Uh-huh.
Nilikwambia I can actually fake the dressing code venye nakaa.
Uh-huh.
Unaona?
Uh-huh.
Venye like nikae tu fit, unaona? But I can't maintain this for long.
Mhm.
Naifanya tu for a short period ndo at least tu mdema aone, huyu msee hadi kaa hajai niongelesha, but kuna venye.
Mhm.
Unaona?
Mhm.
Sasa ulielewa maana ya kufake.
hadi kwa kuspend do, si ndio?
Hiyo that's hadi hapo like unajaribu zi place pa kuspend do zi hii like nimebonga bado si impress, like I'm actually trying, najaribu so that ni attract attention yako.
So you mean juu si umesema unafanya kila kitu kumuimpress, which means ndio mkatch. Yeah.
Those jaimo like nilikupata good example, sijaongelesha huyu
Eh, hiyo
Umesema amekupea green light already.
mtu. Green light iko hapo. Unajua unaweza pewa positive vibe but amjaelewana like huyu msupo anaweza mdate, si ndio? But umeona ka green light pahali ukasema nyewe mazee chance ikiweza tokea hapa.
Uh-huh.
Hapa ni kana naweza pewa, unaona?
Mhm. Mhm.
So that's why nakwambia nitajifanya mazee hata the dressing code I have to change.
So dressing code peke yake ama mpaka do.
Hiyo ni kuplease. Bwana Floki, hiyo hata useme nini, hiyo ni kuplease bwana.
So that ngoja, so that
Hiyo ni kuplease, that is
Hiyo ni kuplease.
ifike hiyo point yenyewe ye pia ataona yenyewe ai aka kakijana manzee kamejituma jituma though abongi, so that akishaona ndo sasa ikifika hiyo point ya kumwongelesha vitu zikuwe rahisi.
Mm. Mm.
Unajua sasa kusimp ni ile sasa, hey ni aje?
Mm.
Ah, okay, umepewa namba hivyo, umeitishwa namba ukapewa. Uko ma WhatsApp, hey hey, ni aje umeamkaje? Mimi niko fit. Hey hey, ni aje umeenda church umekula? That's hiyo ndo kusimp.
Na unamtumia enda ya kukula, si ndio?
Na hiyo
Si hata kumtumia like okay, unashinda umetumana tumana mingi.
Juu there is
Still hakuna jibu.
yani
What ni nini inasababisha ni nini inasababisha hii faking life?
Hiyo ndo simp, unaona?
Faking life.
juu ngoja with the point kwanza ya Floki amesema huwezi, obvious huwezi ukajaribu kumuimpress kwa nguo peke yake.
Okay, faking life, faking life. Uh-huh.
Lazima utatumia hapo do mahali kama kumpeleka hapo leo kumwambia leo tunaweza enda out. Sio ni do natumia. Na huko kwa DM yake kila saa asubuhi mpaka jioni ukimwambianga hey, hey, hata kama anakulenga unaendeleanga kumwambia hey, hey, unampeleka out.
Hiyo ndo saa kusimp. Hiyo ndo saa kusimp. But sasa si umeelewa tofauti yangu ya kusimp na kufake.
Ah,
Okay, this one now draws us to this question. Ushaijikuta like uko kwa hii situation ya kufake it? Tuanze na huyu mdema tuambie alijikutaje? Alifake it kwa relationship ama alifake it tu?
kama amai fake.
Mm-hmm.
Alifake tu pahali tu kuprove point yake. Hebu tuambie.
Yeah, mi nishajipata kwa that situation whereby I was faking life. It was through social media influence.
Mhm.
Yeah, unaonaga kama hizi the Bulls family, you know?
Yeah, exactly.
Eh?
Hizi mafamilia za TikTok nini nini
Yeah, hizi
Oh,
hizi.
mafamilia za, yeah, breakfast in bed.
akina si waitwa tuwajue bwana, ili tukiwaona bwana, nyinyi ndio mnakuwa bad influence kwa nini wetu.
But unajua nini? Madem ndio fake sana nini life. Sana sana ukiangalia kwanza kwa social media,
Yeah.
Mhm.
TikTok na wapi?
Mhm.
Ah, mademu fake vibaya sana.
Unajua hiyo venye amesema, first of all mi place huwa though tuna overlook, but place tunacheki mademu wanaanza kufake nayo life
Mm.
Mm-hmm.
ni filter ya ile Snapchat kwanza. Bro, ukicheki dem akitumia filter alafu muone real life, hiyo tu
Hapo ndio faking inaanzia. Yeah.
Unashtuka.
kwanza, hiyo tu filter kwanza, hiyo ni kufake life number one kwa madem.
Mm-hmm.
Unaelewa?
True. Ni ukweli unapata kama latest hairstyles in town.
Bas. Hapo sasa.
Nails. You want to be like those girls.
Fake.
Yeah? The nyash thing, yeah?
Unataka kuwa kama
Eh, manze.
anang'ang'ana
Mm.
Hey, hey, hey.
mpaka yani ai jamani. Hata siku hizi watu wana fake mpaka siku hizi kuna zile wanazivaa hivi wanavaa tu sasa
Eh, si umejua sasa imefika ile wakati, acha hii leo ni wagongie madem kidogo. Umejua sasa imefika ile wakati sasa like madem sasa wanaongeza some parts of their body. Unaelewa?
Yeah.
Mm.
Wanafanya hiyo kitu sasa like nataka kukua ile figure nane bana. Acha nikuwe ile figure nane. Naenda pale nafanyiwa surgery,
You want that body.
lakini
nawekewa ile figure nane.
but kuna wenye wananunua hizi zinakuja kama nguo in form of nguo, so akivaa ni za kuvaa tu.
Aha, aha. For real?
Sina
Hebu nichanue bana, hiyo inakuwaga aje?
Yeah, true.
Cheki.
okay, cheki kwanza ziko siku hizi kwa mashop.
Unavaa kama ni boobs zinaongezeka kama ni nyash
Eh,
Oh, alafu
inakuwa.
nyash, mahips,
nikitoa tu inarudi normal.
Yeah, ni kutoa tu.
Ukitoa si unarudi tu normal.
Yeah.
Ah, hiyo ni ya
si ndio? Ni
Fake
kutembea tu
nguo, in short
boobs.
hivi.
Hiyo inasema.
ni nguo tu.
Eh. And then unaona mimi personally, unaona mimi ukinifuatilia social media,
Ai,
Mm.
mazee mimi na fake it sana huko jo. Mimi na fake it mazee.
Mhm.
So
Mhm.
Uko na gari.
many people wanajuanga Floki, this guy is rich mazee.
Mm.
Aka kijana ni kasosi jo.
Uko na gari.
Aha.
Lakini buda ukijaribu kunitrace maisha yangu venye iko,
Oh,
Mhm.
life inanipeleka venye nataka.
Mhm.
but unajua
Mi nimejikuta msee, even hata contents mi hufanya watu wanasemanga, manze Floki bana, siku hizi umeomoka rada.
Mhm.
Manze wangejua, wakiweza jua.
Mhm.
ni kubad.
Na bora ni ukweli sasa umewaambia.
Bora.
Mm.
Nimewambia man.
unajua ni aje, ni ukweli sometimes in
Eh.
Ah.
life kila mahali mimi naona anga part. Hata sasa ukitaka kutafuta job lazima ufake manze.
Aha. Aha.
Fake it to prove a point, unaona?
Lazima ufake.
Alafu kama you will like you fake it ndio fit in.
Aha. Exactly.
Lazima ufake it.
No, I think hiyo ndio sasa kenye kinatuangusha sana.
Eh.
And I disagree with all of you. Hiyo place yenye mnasema ati fake it first until you make it. Bro, that thing always come with a lot of depression because you cannot afford it. Let me tell you, bro, faking life is very expensive than you imagine.
Mm.
Not even faking. Unaona for example kama mimi sasa vile sasa nakwambia.
Mm.
Aha.
Tuseme leo nataka kwenda kutafuta job mahali.
Aha.
Lazima nikae fiti.
Okay, there's difference, yeah.
Eh.
Kukuwa smart. In fact, you should be smart by the way. That one matters a lot.
But hata kufake unaona ukienda mahali tuseme unataka kupewa job,
Mm.
Mm-hmm.
lazima useme mimi, yani unajiweka juu, unasema mimi nimework pahali fulani fulani, nimework pahali mingi, this is how I do.
Okay. Uh-huh. Uh-huh.
Hiyo ni like una fake, unadanganya tu, unasema this is how I
I
If you first of all,
do.
think what you are meaning ni ile you cannot afford something like huwezi pata gari alafu you are
uh-huh. Yeah. Yeah.
Mm.
going to take loans.
Yeah. Yeah. Ile design yenye unajiweka in a level standard that you are not into.
Eh.
Yeah.
You know, if you say about applying job and you are giving out documents that I've worked in these places,
But
Yeah.
first of all, they will follow it up, you know,
mm.
Hapana, si documents.
because it's something.
No, I'm talking about venye hata dressing, unaona kwanza umeenda huko umeng'ara fiti, then any person tu mwenye una interact naye unaambie, hata kama si ile sasa, hii si paperwork sasa.
Dressing code. Uh-huh.
Hii unasema mimi nimefanya yako kazi kadhaa kadhaa na ziko zote fiti.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Lazima ujipie thumbs up wakati una nini.
Mm-hmm.
Lazima ujihype yani fulani.
Okay, let me bring something out first of all.
Mm.
Mm.
Tukisema being smart is very necessary, si ndio?
Mhm.
But you can even be smart na hizo nguo za mtumba, iko tu sawa, unaelewa?
Ndio. And they are very cheap.
Hapana.
Lakini you cannot tell me that unataka kukuwa smart, koti tuko na ya mtumba and unataka kununua koti ya nini, suit ya 10K and you can only afford for 2K or 3K, and that 3K is still also going to make you smart.
Hapana. Bora tu ni presentable, bora ni koti kenye iko.
You understand? So you should be presentable, you should be smart, but it's not in not that situation whereby you want to afford things that you cannot afford.
Mm.
Hiyo sasa ndio inakuletea ile depression because hiyo level nayo itakugonga mbaya.
But unajua nini?
Mhm.
Unaona huku nje outside world na ukiangalia una perspective ya mwenye the employer sasa.
Mhm. Mhm.
Mm.
Tuseme mimi leo niko na job.
Mhm.
Mhm.
Wewe umekuja interview nyinyi, tuseme kama mmekuja nyinyi watatu.
Mm.
Floki amejipresent fiti, amepiga suti yake, ameng'ara poa.
Yeah.
Then uko hapo average kiasi. Alafu tuseme nani ya yeye amevaa tu that casual tu.
Yeah.
Uh-huh.
Mimi wakati nakuja kukuemploy, lazima ni employ jamaa mwenye najua hata nikimtuma pale nje atanirepresent vizuri.
Okay.
Atang'ara vizuri hata kwa job yangu watu customers wakikuja watapenda.
Okay.
Alafu ukiangalia huku nje wakati hizi ma contracts hata hizi kubwa kubwa, unapatanga kama hizi ma contract, government contract na nini.
Mhm.
Wakati unaenda kuzi apply unapatanga condition lazima unafika huko wa jamaa kuna magari kubwa kubwa na nini.
Mm. Mm.
Mhm.
So inabidi hata wewe mwenyewe ukienda huko hata kama ni kuhire gari siku hiyo, itabidi uhire gari ndio fit to that class so that wanasema this person tukimpea Story na do anaweza kuhandle, hizi vitu anaweza kuhandle.
Mhm. Mhm. Yeah. Yeah.
Si ati umepata jamaa tu kwa maisha yake anakaa tu hana ajai interact na do.
Yeah. Hapo na nimekugongea tick.
Hata kani kama mtu mwenye umai interact na do more.
Because hapo mbona nimekugongea tick is because, for example, mimi kama employer, si ndio?
Yeah.
I need someone mwenye si ati nikimwona naona shida.
Si ndio? Obvious.
Sitaki mtu mwenye nikiona naona shida, si ndio?
Yeah.
But because if you show people that you are uko na shida bwana, hata mimi sitakuhitaji kwa dini yangu, si ndio?
Obvious.
Si ndio? But hiyo inakuanga short time, like you need something, si ndio? In that situation, si ndio?
In that situation.
So you should fit into that situation, si ndio?
Sure.
That one is not faking life, si ndio?
That is not.
That is the requirement that are needed for you to fit into that.
But lazima kuna kitu kidogo.
That's the requirement, si ndio?
Mm.
Set hata nikuulize sahi watu wa nini, people are going to school, si ndio?
Mm.
Unapata the same school yenye nalipa 40, for example, hizo kitambo most of secondary schools watu walikuwa wanalipa 40K 40K boarding school 40 35, si ndio?
45, 35 during my time.
Mm.
Si most of parents walikuwa wanalipa hizo vitu, si ndio?
Ah.
Na walikuwa wanapeleka watoi wao huko, si ndio?
Aha.
Na ilikuwa shule ya matajiri na wenye hawana, si ndio? Those people are not faking life for them to take those kids to school, si ndio?
Mhm. Aha.
They were trying something hard. They were just trying, working hard to make sure that their kids are there, si ndio?
Exactly.
Hiyo iko fiti. They were not showing that wako na shida and they cannot take their kids to school. That one is fine. That is what is needed for you to fit inside there, si ndio?
Exactly.
Hiyo si mbaya, si ndio? But this we are talking about hii yenye sasa you are in a you unajiweka kwa level fulani and you always want to be there all the time and you cannot afford it.
Mm.
Yeah.
Unaelewa?
Ah.
That is now what we are calling it faking, si ndio? Ile design umeenda pale kwa airport unapiga picha uko airport na hata hatuoni kama uko ndani ya ndege una fly. Unaelewa?
Eh, hiyo.
Ukifly once, that one will be the post of the year.
Eh. The post of the
Unaelewa? Ama tunakuanga na wale watu wenye wakienda vacation in a group, si tunakuanga na group, wanaendanga pale lazima wapige picha, sijui wamechukua ka selfie, walikuwa wanakula chakula hapo expensive, si ndio? Tuwaona ati ni expensive. That is faking life number one. Unaelewa?
Yeah.
Because it's not something that wanafanya kila siku. Watakuwa na post tu once. The rest of the things utakuwa unaona pale kwa social media, ako tu na simu yake na ile ka background moja tu. Ndiye ameweka tu hivi, ameweka tu hivi, ameweka tu hivi. Then another thing utaona ako kwa gari, si ndio?
Mm. Mhm.
Ya wenyewe.
Iko na sunroof pale juu bana, ameweka hivi bana, anafanya. Hata hiyo gari si yake, ni ya rafiki yake, anampeleka church.
Amepewa tu lift, amefika.
Eh.
Anampeleka tu church, wanaenda church, unaelewa?
Mm.
So hiyo ndio tunaita faking life. Ile situation yenye everything that ukiwa in a good moments, you want to share it to everyone. Tuone ati uko kwa hiyo level and you cannot maintain it.
Mm.
Unaelewa? Sasa hiyo ndio kenye inaitwanga faking life, na huwa most of the time inaletanga depression kwa watu wengi, if you have never noticed.
But mimi sioni kama ni faking. Unaona kwa mimi naona ni kama hiyo si faking. Kwa sababu ndio si nimefika hii place, mbona nisiko proud of this place? Wacha ni take that selfie. Leo nimepata chance ya kuride kwa hii gari.
Ehe.
Wacha nichukue. But the times wakati nasema kufake kulingana na mimi sasa ni ile, for example, kwa nyumba mimi bwana, ukikuja kwangu sina kitu, hata food leo sijui nitakula nini.
Ehe.
But naenda ile viatu ya 4500, naenda ile viatu ya 3500, naenda ile jumper juu nimeonanga Flokin celeb fulani anakuanga na viatu fulani ya 3500, anakuanga na shati fulani. Yaani nikitoka huku nje naona watu na ma Air Force na manini. Sasa mimi mwenyewe hata sina food ya food peke yake ama ya credit ama ya nini. But ile pesa kidogo mpaka nang'ang'ana naomba omba wasee, naomba loan, niko na madeni for the sake tu ya kuonesha hata mimi na fit that standard.
Mm.
So nimenunua viatu expe, nimenunua nini expe, nini expe, lakini nikirudi kwa nyumba stress inanipiga vibaya sana.
Unaishi nyumbani.
That's why unapatanga watu wengi, unapata msee amejiua kwa sababu ni ile amejaribu ku nini kwa public, nyinyi kama unamuona ako fit, but deep down hiyo jamaa nini inampiga kabisa, kwa sababu hawezi ku nini ku accommodate that kind, ku accommodate hiyo kind of life kenye anafake kukua, hiyo kununua hizo magari, kukula expensive huko nje akiwa na watu.
Ehe.
So akifika kwake kwa nyumba ndiye anaanza inamhit sasa.
Mm.
Ehe.
Ako na madeni anafaa kulipa, ako na maloans anafaa kulipa, ana food ya kukula siku hiyo, ajui kesho akitoka atavaa nini, atapata nini different ya kuwafurahisha na yeye mwenyewe.
Ehe. Ehe. Ehe.
That is now faking it. Mtu anaumia. Na that unajua ni long time.
Eh, okay. Hiyo ni long
Okay.
But si kitu muhimu.
time.
Maze, this is a wide and a broad topic. Unaona? Tukianza kuidiscuss sahii, mazee hii topic itaisha hata next year. So man, to young youths out there, ka kuna design fulani tu umeona hiyo kufake it mazee kuna venye inakusaidia. Eh?
Kwa hiyo kufake it mazee, ongeza na hard work. Man, it's gotta work, man. Hizi ma motivational speeches zenye tunasikianga sijui sometimes you need not to fake it, man. Kama kuna venye unaweza fake it, hiyo kitu unafanya, man, do it. Na ongeze na hard work mazee na maombi siku zote, man. Hey man, we are out. This is episode 3. I go by the name Hashloki 254.
Ami DJ Eddie presenter kama K kinara kamati ya timu afisi.
Before niseme jina yangu, kenye nitasema ya mwisho ni ya kwamba you do what you want so long as haijakupea depression, but jua ya kwamba if you try what is not in your level, depression itakuja na itakugonga vibaya tena sana. Otherwise, I'm called Jeff JJ.
And me, what I can advise to all the youths outside there is that you just make wise decision about your life, live through your means, and I'm Elizabeth Karasa. Until then.